Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amemkabidhi tuzo na cheti kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi SACP Teopista Mallya kwa kuthamini mchango wake katika kutoa elimu ya kuelimisha makundi mbalimbali katika jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia. Mahundi amekabidhi tuzo hiyo wakati alipohudhuria kongamano la Songwe Women Gala lililofanyika katika mji wa Tunduma Machi 9, 2024. Cheti hicho na tuzo hiyo ni kuthamini mchango wake katika kutoa elimu ya kuelimisha makundi mbalimbali katika jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto katika mkoa wa Songwe. Hata hivyo, timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Teopista Mallya baada ya kupokea tuzo hiyo, na hapa alikuwa na haya ya kusema.
Kama mnavyoona ni kwamba wanawake wa mkoa wa Songwe wameandaa hii inaitwa Songwe Gala Team, na katika maandalizi yao kuna watu mbalimbali wametunukiwa tuzo, nikiwa mmojawapo kwa kutambua mchango wangu kwa kutoa elimu hasa kwenye ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mimi ninawashukuru sana kwa kutambua mchango wa Jeshi la Polisi katika kupambana na ukatili katika mkoa wa Songwe, na ninawashauri pia wote kwa pamoja, isiwe ni labda ni mtu mmoja, wanawake wote kwa pamoja tunatakiwa tupambane kuhakikisha kwamba ukatili katika jamii unakwisha, kwa sababu mwanamke ana sehemu kubwa sana katika kupambana na ukatili. Na kama ninavyowaambia, tuwalinde watoto, kwa sababu pia watoto wanapitia kwenye changamoto nyingi sana wakiwa majumbani, wakiwa njiani au hata wakiwa mashuleni. Nashukuru sana kwa kunipatia tuzo hii.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.